Naombeni tusimame, mgeni rasmi ndio anaingia kwa viwanja hivi. Ni mama mkarimu, mpenda wanarufu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Chaurembo oye! Chaurembo oye! Anawapenda sana.
Sisi tunampenda pia.
Asanteni sana. Anawapambania wanarufu, na si wanarufu tu, jimbo la Mbagala lote. Chaurembo akiwa anapambana kutafuta swala la jimbo, usikatize mbele yake. Anapambana pale anapoona panahitaji nguvu ya ziada, atawabeba viti maalum wote mlio jimbo la Mbagala ili msaidie, basi analolitaka la jimbo lake liwepo. Tumeona maendeleo, ndo tulivyokuwa jimbo la Mbagala kabla ya 2020. Maana tusisubiri mtu katoka ndo tumsifie, tumpe maua yake akiwa bado yuko kwenye nafasi. Na ishara 2025 tumshike mkono, tumpe tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, iko hivi, mbunge anapoenda miaka 5 ya kwanza anaweka njia, anaanza kutafuta mahali pa kupita na kuingilia. Lakini unapompa 5 ya pili sasa anaanza kufanya kuweka alama. Ni alama gani atakayowaachia? Lakini Chaurembo kwa miaka 5 ya kwanza tayari kashawawekea alama. Mtampata wapi mtu kama huyo jimbo la Mbagala? Ni waombe wana Mbagala, 25 inavyofika, tusipeleke mtu wa kujifunza kazi, tupeleke mtu anayeenda kuendeleza kazi. Chaurembo oye!
Oye! Tuombe uhai.
Vipi wakina mama? Imekaa poa? Anafanya afanyi? Nimemuona shughuli yake. Chaurembo kwa siku anaweza kaenda mikutano hata mitano. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku moja nilisema nimsindikize. Tulikuwa tuko kata ya Toangoma. Tulipopiga mikutano mitatu, nikamwambia Chau, kwa heri, tutakutana baadaye. Mimi hapa nimefika toka. Lakini siku hiyo yeye kapiga mikutano 7. Kwa hiyo jimbo si lele mama, jimbo si mahali pa kuja kujifunza. Uondo wa ngoma, ingia ucheze.
Cheza wewe.
Sio kwamba ukiona vimeelea ukasema na mimi ngoja niende pale. Yupo aliyeviunda. Tunajua wameshaanza kujizungusha. Lakini mimi nilikuwa napenda, kulikuwa na tangazo moja la binti mmoja anasema sidanganyiki. Kwa hiyo wana Mbagala tusidanganyike. Sio wote mtakaowapeleka wanaenda kudai maslahi yenu, wengine ni kuangalia maslahi yao. Sasa mmeshampata anayeangalia maslahi yenu, muendelea kumshikilia. Lakini mna diwani wenu Gama. Gama anakaa kwenye lindo na mwenyekiti wa serikali za mtaa, mbunge anaenda kudai huko bungeni. Kwa hiyo akileta Gama na wenyeviti wa serikali za mitaa wanasimamia.
Utangulizi, alafu tutasummarize kidogo. Mtaa wa Rufu ni miongoni mwa mitaa 9 iliyopo katika kata yetu ya Chamazi. Mahali ilipo upande wa kusini tumepakana na Mipeko pamoja na Kibangulile. Upande wa kaskazini na upande wa mashariki tumepakana na Kibangulile, na kwa upande wa magharibi tumepakana na mitaa ya Kisee pamoja na Magengeni. Mwaka 2019 kama ofisi tuliweka malengo kadhaa kama dira yetu ya miaka 5 ili kuwaletea maendeleo wananchi wetu. Ni miongoni mwa vitu vya msingi ambavyo ofisi iliazimia kuvitekeleza ni pamoja na huduma ya usafiri, miundombinu, ulinzi, elimu, ujasiriamali, kilimo, usafi wa mazingira, urasimishaji na kadhalika. Utekelezaji wake, swala la usafiri.
Wakati tunaingia madarakani, swala la usafiri ilikuwa na changamoto kubwa, kwani magari yalikuwa hayafiki Rufu kutokana na ubovu wa barabara yetu ya Rufu na Mpombo. Mafanikio, tumefanikiwa kurejesha usafiri wa daladala kwamba kwa sasa wananchi wana usafiri katika stendi yetu ya Rufu. Tumefanikiwa pia kuongeza ruti mbalimbali ambazo tumeongeza, kwa mfano ruti ya Mpalange gerezani kupitia kwa Mpalange, Rufu stesheni kupitia kwa Mpalange. Changamoto katika usafiri, baadhi ya magari kukatisha ruti na kuishia Mbande.
Kwa majina naitwa Thabiti Badi Lema. Mimi ni mwenyekiti wa CCM tawi la Rufu. Leo tulikuwa na mkutano wetu mkuu wa tawi, na katika mkutano huu wa tawi kulikuwa kuna uwasilishaji wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda wa mwaka 2019 2023. Mwenyekiti wetu wa mtaa amejitahidi kuelezea yale ambayo aliyatimiza. Kwa kweli amefanya mambo mengi sana. Tuseme CCM tunajipa heko katika mtaa huu kwa sababu mtaa huu hatukuwa na stendi, hatukuwa na eneo la stendi, lakini tumepata eneo la stendi kupitia mwenyekiti wetu Kapambala. Tumepata eneo la serikali ya mtaa kujenga ofisi ya serikali ya mtaa na ofisi imejengwa. Tumepata eneo la CCM na ofisi ya CCM imejengwa. Tumepata eneo la shule na shule imejengwa na shule imeenda mpaka sasa hivi imefikisha kuwa na uwezo wa kuchukua watoto 4000. Kwa hiyo unaweza ukaona shule imeimprove kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mambo aliyofanya mwenyekiti wa CCM, mwenyekiti wa mtaa kwa Rufu hii ni mambo makubwa, lakini unasema CCM imefanya mambo makubwa zaidi kwa sababu yule ni mtoto wa CCM, alichotekeleza ni ilani ya CCM. Kwa hiyo tunasema CCM tumetekeleza kwa vitendo. Kilichobakia sasa, changamoto zimebakia bado zipo, kwa sababu kila siku watu wanaongezeka, watu wanazaliwa. Tuna changamoto ya barabara, lakini tayari mbunge wetu tulimpelekea barabara zetu tatu, barabara ya Nyerere, barabara ya Nampombo, lakini pia barabara ya Tambani. Kwa kuona umuhimu wa barabara ya Nyerere kwa sababu ni barabara ambayo maji yanayopita ni mengi na yanaleta maafa, tayari ameshapeleka hili jambo manispaa na tayari manispaa ilishamleta mkandarasi, wameshakagua, lakini tunategemea kwamba baada ya mvua hizi kukatika, kama wenyewe walivyotuahidi kwamba mvua zikikatika tu basi ile barabara itaanza kutengenezwa kipande cha mita 500, kipande cha mita 500. Kwa hiyo nategemea baada ya kutengenezwa kwa barabara hiyo basi jambo litakuwa ni zuri, kwa sababu barabara hiyo itakuwa imesolve kilio kikubwa cha wananchi ambao wanahangaika na ile barabara, lakini barabara kwa sababu ni kama ni mkondo wa maji unapita pale, itakuwa imetusaidia pakubwa. Lakini kipekee nimshukuru diwani wetu kwa kuendelea kufuatilia mambo haya, kwa sababu haya mambo yanapita kwenye channel kwa mwenyekiti wa mtaa, yanaenda UDC kwa diwani, lakini kwa diwani yanaenda kwa mbunge. Diwani amejitahidi sana, diwani Gama, lakini mbunge wetu kipekee anapambana kweli kweli, anapambana sana na amekuwa ni msikivu. Ukimpigia tu simu anakuja anakagua, alafu analipeleka. Kama ile jambo linawezekana kutekeleza katika muda mfupi anasema, na kama lina muda mrefu anasema. Hii ndio response ambayo wananchi wanaitaka, kwa sababu wanataka wasikilizwe yale ya kwao na yatekelezwe. Kwa hiyo tunaomba changamoto hizo ndogo ambazo zimebakia za barabara, tukipata barabara zote tatu kabla ya 2025 tutakuwa tumefanikiwa pakubwa sana kama CCM. Asante sana.
Na kwa maendeleo haya ambayo mnayaona yamekuwa yakitajwa kila wakati, namshukuru sana au tumshukuru sana diwani wetu Mheshimiwa Gama, engineer yule. Ameweza kufanya mambo mengi, tunaeleza kila siku mpaka mengine haelezeki. Nashukuru ushirikiano wake kati ya yeye na mbunge, kati ya yeye na chama wilaya na hata taifa. Kwa kweli tuendelee kumpa support mama kwa kutufikisha hapa tulipo na kwenda huko tunakotaka. CCM oye!
Hamasa safi.